Kama nchi tumekuwa tuki facilitate trade ya hasa biashara ya mazao ya chakula na kuruhusu watu waendelee kununua na kuuza. Lakini kumeibuka tabia sasa hivi ya mtu anaenda kununua mazao kijijini au popote, halafu haja apply export license ambayo unatakiwa uiombe online. Anaondoka, anasafiri na roli lake, anaenda moja kwa moja mpaka boda. Alafu akifika boda ndio anaanza kutafuta export license. Hii ni kinyume na utaratibu. Hivi ninavyoongea leo kuna maroli zaidi ya 30-40 yako Namanga. Majority ya maroli hayo hayana export license. Kwa hiyo tunafanya utaratibu wa kuwasaidia hao wafanyabiashara walioko boda waweze kucross. Lakini nataka nitumie nafasi hii kuwataka wafanyabiashara wote wa mazao, usianze safari ya kusafirisha zao lako kabla hujapata ruhusa ya kibali cha kuexport. Sio unaondoka na mazao yako kutoka either Ruvuma, Rukwa, wapi, una drive kwenda Namanga, unafika Namanga, halafu unaenda kutengeneza queue isiyokuwa na sababu yoyote. Utaratibu wetu wa kutoa export license uko online, mtu ana apply online. Kwa hiyo the first thing you do, get your export license. Pata export license yako mkononi, halafu endelea na shughuli zako. Hatuzuii watu kufanya biashara, lakini ni lazima tufanye biashara kwa utaratibu. Kama nchi tunapotoa vibali vya export, tafsiri yake ni mambo yafuatayo. Moja, inatusaidia kutrack na kutrace kwamba mazao haya yaliyochukuliwa na Hussein kweli yametoka Tanzania, kweli yanaenda Kenya, ili kesho na kesho kutwa asije akatokea mtu akadistort image ya product zetu kwenye nchi jirani ambako ni masoko yetu, halafu akasema nimeyatoa wapi? Tanzania. Tunao utaratibu wa kuhakikisha unapata export license, na naamini kwamba mtu anapo apply hazuiliwi kuomba hicho kibali. Lakini la pili, lazima awe na PHS certificate ambayo anaiomba ya ukaguzi wa afya ya mimea. Ni lazima uwe nayo. Sio unaenda huna chochote, unafika boda halafu ndio unaanza mchakato wa kuomba. Unachotakiwa ni kuomba kwanza na una apply online. Hilo moja. La pili, kumeibuka tabia mtu aliapply export license ya tani labda 20 au 30, amevuka, imepita, ameshapeleka bidhaa, anarudi tena kutaka kuirecycle hiyo certificate. Hatuwezi kuruhusu huu utamaduni. Nataka niwaombe wafanyabiashara wa mazao, kama nchi tumesema hatu close mipaka yetu kwenye trading. Tunaruhusu watu kuuza, tunaruhusu watu kununua. Na ipo sababu kwa nini hatuzuii biashara ya mazao. Hatuzuii biashara ya mazao kwa sababu kitendo cha kusema kwamba tunafunga mipaka, maana yake tunaondoa biashara yote, na siku ya mwisho atakayepata hasara ni nani? Mkulima. Kwa hiyo sisi kama nchi tuna facilitate, lakini nataka nitumie nafasi hii kuwaomba wafanyabiashara wa mazao, usianze safari yako ya kusafirisha mazao yako mpaka boda wakati huja apply kuwa na leseni yako ya kukuruhusu kuexport mazao yako, kibali cha kuweza kukuruhusu kuya export nini mazao. Mfumo wetu wa ATMIS upo. Kama mfumo umekuwa down, kuwa patient wakati mfumo uko down, lakini hatujawahi kumzuia mtu yoyote kusafirisha mazao yetu nje ya nchi. Tuna facilitate trade, tuna facilitate import export bila matatizo yoyote, kwa sababu tunaamini kwamba biashara ya mazao ya nafaka ni muhimu. Kwa inachosisitiza na ambacho nimewaomba waandishi mje, tumetoa tangazo, tumeliweka online, lakini watu nadhani bado hawakuelewa. Tumetoa press release, imesambazwa, watu hawakufanya nini? Hawakuelewa. Na sasa nimeamua niseme, tukikukamata unavuka mpaka bila export license, tutaikamata hiyo mali Na kukuchukulia hatua za kisheria. Wapo wanaotorosha mali kwa smuggling. Yaani hatuwachaji chochote kesi, kwani tunawachaji? Hapana. Yaani hizi dokumenti zote unapewa na serikali bure. Halafu bado unatafuta njia za panya za kupita. For what? Yaani ni kwa nini? Kwa hiyo nataka nisisitize kwamba narudia kauli yangu niliyoisema zaidi ya mara moja mara mbili. Unapoomba kibali cha kuexport, omba kibali chako, serikali itakupatia na ndio uanze safari yako. Ukianza kusafirisha mazao ukafika boda hauna export license, maana yake wewe tutakuconsider kama ni mtu ambaye ulikuwa unataka kutorosha nini? Mazao.